Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Gominicus Mwasandube Edward, ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo hii nimeona vema tuweze kushirikishana kwa habari ya neno la Mungu, habari njema zinazoleta wokovu katika maisha yetu, ili tuweze kumwona Mungu. Lazima tuwe na neno la Mungu ndani yetu ambalo litatuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Bila kuwa na neno la Mungu ni vigumu sana kumwona Mungu. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini, ufuatane nami katika somo hili. Naamini mwisho wa kipindi hiki kuna kitu utakuwa umejifunza ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya kiroho, kwa maana ya kukua na kuongezeka, lakini na kubadilika, kubadili mitazamo yako hasi na kuwa na mitazamo chanya, kwa maana ya kuuelekeza uso wako kwa Mungu, kumwelekea Mungu, kumtafuta yeye katika maisha yako, ili siku moja Mungu anatamani sana siku moja tukawa naye pale mbinguni. Kwa leo hii nakuletea ujumbe. Ujumbe wangu unasema msamaha wa Mungu kwa wanaotubu. Msamaha wa Mungu kwa wanaotubu. Msamaha wa Mungu kwa wanaotubu. Huo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Lakini andiko letu la msingi ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nianze kwa kusema kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili. Vitabu hivi viliandikwa na mtumishi wa Mungu anayeitwa Ezra. Viliandikwa na mtumishi wa Mungu anayeitwa Ezra. Mambo ya Nyakati wa Pili kiliandikwa mwaka 1450 na 425 kabla ya kuzaliwa Yesu. Kinaelezea mambo ya kikuhani, namna yanavyofanyika nyumbani mwa Mungu. Katika mstari tuliousoma, ili Mungu asimame na kututetea katika mambo mbalimbali, Mungu wetu anahitaji mambo manne. Mungu wetu ili aweze kusimama na kututetea na kutulinda na kutupigania katika maeneo mbalimbali, anahitaji mambo manne. Jambo la kwanza, Mungu anahitaji unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana ambacho Mungu anakihitaji. Lakini Mungu anahitaji pia tumuombe, tupeleke shida zetu kwa kumuomba yeye. Ndipo Mungu anapoweza kutusimamia na kututetea katika mambo mbalimbali. Lakini Mungu anahitaji pia tumtafute yeye. Anahitaji tumtafute yeye. Lakini Mungu pia anatuhitaji sisi tuwe watakatifu. Yaani tusiishi maisha ya dhambi, tuishi maisha ya utakatifu. Hivyo ndivyo vitu anavyovihitaji Mungu kwetu sisi. Vitu vyote hivi tukiwa navyo katika maisha yetu ya kawaida, ni rahisi Mungu kutusamehe. Lakini tofauti na hivyo, inakuwa ni ngumu sana Mungu wetu kuweza kutusamehe. Kitu kikubwa Mungu anachokitaka, anataka mwanadamu kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Ni jambo la msingi sana ambalo Mungu analitaka. Kila mwanadamu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Anataka mwanadamu aache dhambi na kuwa mtakatifu. Oh, Mungu anataka vitu vikuu viwili, kwamba anataka tuwe na mahusiano mazuri na yeye kwa maana ya kuyatenda mapenzi yake. Siku zote tuishi maisha matakatifu, tuyatende mapenzi yake. Tuache dhambi. Lakini jambo la ajabu katika ulimwengu wa leo, watu wanapingana na wazo la Mungu. Wanapingana na kile kitu wanachokitaka Mungu. Yaani kila mtu anatafuta matakwa yake, anataka afanye anavyojua yeye.
Wakati Mungu anataka ukaribu, anataka tuwe na mahusiano mazuri na yeye, lakini watu wanatenda kinyume, wanatenda kinyume kabisa, wanatenda kinyume. Hebu tusome kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mstari wa 14 Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa Mungu anavitaka hivi vitu tuwe navyo sisi kama wanadamu. Anataka tuwe na vitu hivi, tuwe wanyenyekevu, tumuombe yeye, anasema atasikia kutoka mbinguni. Lakini watu wanapingana na wazo la Mungu, wanataka wafanye wanavyotaka wao. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 4:6 hadi 10, katika ulimwengu huu watu wanataka kubembelezwa ili watubu. Hata kama wamekosea, wanataka kubembelezwa ili watubu. Wanataka Mungu awabembeleze, awaambie kwamba wewe umekosea hapa, wewe umekosea hapa, tubu. Katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 10 tunamsoma mtu mmoja anaitwa Kaini. Huyu Kaini ukisoma katika kifungu kile cha sura ya 4 pale kuanzia mistari ya mwanzo, mstari wa kwanza pale na kuendelea, watu hawa walipeleka sadaka mbele za Mungu. Mmoja alipeleka mazao ambaye ni Kaini, lakini na mwingine alipeleka mifugo. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyu Habili alichagua kati ya wanyama walionona akaamua kumtolea Mungu. Kwa hiyo Habili alipata kibali mbele za Mungu, sadaka yake ilikubaliwa, ikapokelewa. Lakini huyu Kaini, Biblia inatuambia kwamba sadaka yake haikupokelewa, ilikataliwa na Mungu. Kwa nini? Hatujui kwa nini Kaini sadaka yake ilikataliwa, lakini kwa kifupi tu ni kwamba sadaka ile haikumpendeza Mungu. Inawezekana aliitoa kwa moyo wa kinyongo, hakuitoa kwa moyo mweupe. Inawezekana alichagua yale mazao dhaifu ndio aliyapeleka mbele za Mungu. Baada ya sadaka yake kukataliwa, tunaambiwa kabisa kwamba huyu mtu roho ya uuaji ilimwingia, roho ya uuaji ya kutaka kumuua ndugu yake Habili ikawa imeingia, na Mungu alimuonya akamwambia, Kaini, unataka kufanya nini? Kwa nini unataka kumuua ndugu yako? Hiyo dhambi ya mauaji inakupasa uishinde, yakupasa uishinde dhambi ya mauaji, kwa sababu inakuotea, inakuotea. Dhambi hii ya mauaji inakupasa uishinde. Lakini tukisoma katika Biblia tunaambiwa kwamba huyu mtu hakuweza kusikiliza wazo la Mungu. Wazo la Mungu, Mungu anataka tuwe na mahusiano mazuri na yeye, tuwe watakatifu, tusitende dhambi, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu tulioitwa kwa jina la Mungu. Hatujaitwa kwa jina la kuitwa kwamba sisi ni wauaji. Hatujaitwa kwa jina la wenye wivu, tumeitwa kwa jina la Mungu. Na mtu yoyote aliyeitwa kwa jina la Mungu anaitwa mtakatifu. Mtu aliyeitwa kwa jina la Mungu anaitwa mtakatifu. Mtakatifu hawezi akawa na wazo la mauaji ndani yake, hawezi akawa na wazo la wivu ndani yake. Lakini tunaona huyu Kaini, wazo la kuua lilikuwemo ndani yake, wazo la wivu lilikuwemo ndani yake. Pamoja na kwamba Mungu alimuonya kwamba usimuue ndugu yake, lakini huyu alifanya maamuzi, akaamua kumuua ndugu yake. Lakini shida iko wapi hapa? Shida iko hapa kwamba huyu mtu tayari ametenda dhambi ya mauaji, amemuua ndugu yake. Badala ya kutubu, huyu mtu anajibu kwa jeuri, anajibu kwa kiburi. Yaani Mungu anapomuuliza Habili yuko wapi, anajibu kwa kiburi na kwa jeuri. Badala ya kutubu kwamba Mungu nisamehe, Kwa roho ya ukaidi ya kutokukubali kutekeleza hii dhambi ya mauaji, nimekaidi, nimekukosa Mungu, nimekukaidi. Anachokifanya huyu mtu, anaanza kumjibu Mungu kwa jeuri kwamba kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Unavyoniuliza kwamba Habili yuko wapi? Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ndivyo ilivyo kwako wewe unayenitazama. Inawezekana umetenda dhambi maeneo mengi, umekosea, lakini umekuwa ni mbishi, umekuwa ni mgumu wa kuchukua hatua ya kutubu na kubadilika. Hutaki kubadilika. Ujawa mwana wa Mungu ulioitwa kwa jina la Mungu, umeitwa kwa jina lingine, na shetani ndiye aliyekuita majina hayo. Shetani amekuita kwa jina la ukaidi, yaani wewe unaitwa mkaidi, ndilo jina alilokupa shetani. Haujaitwa kwa jina la Mungu kwa sababu hauko tayari kufungua moyo wako na kutubu na kujirekebisha pale ulipokosea. Unasimamia misimamo yako kwamba mimi niko sahihi, mimi sijakosea. Hauko tayari kunyenyekea, kujutia dhambi yako, hauko tayari, kama vile Kaini alivyoonesha. Sasa inakupasa leo hii unaposikia sauti ya Mungu. Biblia inasema kwamba tazama, ninabisha, mtu akifungua moyo wake nitaingia ndani yake na kuketi pamoja naye. Sasa ndugu yangu, umekuwa mkaidi, lakini leo hii natoa wito ya kwamba ufungue moyo wako ili Mungu aingie ndani yako, akae ndani yako, ili ufanyike baraka kwa watu wengine, wale waliokuwa nakudhani kwamba wewe ni mtu hatari, ni mwizi, ni kibaka. Yesu akiingia ndani yako, hao watu sasa watakuwa ni rafiki zako. Hawataendelea kufikiria kwa habari kama walivyokuwa wanafikiria mwanzoni, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Kwa hiyo inakupasa utubu, ubadilike, ugeuze mitazamo yako uliyokuwa nayo, hiyo ya kung'ang'ania, ya kushindana na Mungu, ya kushindana na wenzako. Unapokuwa umekosea, hutaki kukubali kutubu kama Kaini. Unatoa visingizio, unatoa maelezo, unatoa maneno yenye kiburi. Kinywa chako kimejaa kiburi, unazungumza kwa habari ya kiburi tu, hutaki kubadilika. Lakini wazo la Mungu anataka uwe mtakatifu, na ili uwe mtakatifu lazima uwe mnyenyekevu, ukubali makosa yako, ukubali kwamba hapa nimekosea, Mungu nahitaji unisamehe. Kaini hakukubali, na matokeo yake Kaini alipewa adhabu ya kuwa mzururaji dunia nzima, kawa na zurura huko na huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaini akawa ni mzururaji, ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya Kaini, kwamba hata leo hii tukilima mazao bila kuweka mbolea huwezi kupata. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Kaini, yeye amemkosea Mungu, hataki kutubu, amemuua ndugu yake, hataki kutubu, anaendelea kutoa maelezo na kumlaumu Mungu kwamba huyo ndugu yangu uliyonipa mimi sio mlinzi wake, kwa hiyo we Mungu utajijua. Matokeo yake mpaka leo hii tunalima ardhi haitoi mazao. Mtu analima ekari nzima, ekari nzima, anakuja kupata debe moja la mahindi, anapata debe moja la mahindi kwa sababu ya ardhi kulaaniwa na mtu mmoja tu anayeitwa Kaini aliyemwaga damu ya ndugu yake. Sasa ni wakati wa wewe ndugu yangu kuchukua hatua ya kubadilika na kumwendea huyu Yesu, kumwalika Yesu, kumkaribisha Yesu aingie ndani ya moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utamwona Mungu. Uwe mtakatifu, ndicho kitu anachokihitaji Mungu. Mungu hahitaji maelezo ya utetezi. Anachohitaji Mungu ni kwamba ubadilike, uokoke, Yesu aingie ndani yako, uwe mtoto wa Mungu, uwe mtoto wa Yesu, utamwona Mungu. Tofauti na hapo, itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuingia mbinguni kwa sababu ya hiyo roho ya ukaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 13 tunamuona Adamu na Eva wamefanya dhambi, wamekosea, wamekula tunda la mti ambao Mungu aliwakataza wasile. Lakini shida ipo hapa. Kula tunda inawezekana haikuwa shida kubwa, Shida ni pale ambapo unatakiwa umwendee Mungu watubu kwa kosa walilolifanya la kutokutii. Yalikuwa ni maagizo ambayo Mungu alikuwa amewapa kwamba matunda yote katika ile bustani mnaweza mkala, lakini tunda la mti wa katikati msile, kwa sababu siku mtakapokula hakika mtakufa. Lakini hawa watu wakaanza utetezi. Wanadamu ni watu wa kujitetea siku zote, na huenda tumerisi hii roho ya baba yetu Adamu na Eva, ndiko tulikorisi. Manake badala ya kutubu kwamba Mungu tumekosa, tizama tumekula hayo matunda uliokataza kwamba tusile, tunaomba tusamehe. Lakini wao hawakutubu. Baadaye kila mmoja alianza kumsingizia mwenzake, kumsemea mwenzake. Adamu akasema, mimi nisingekula bila huyo mwanamke uliyenipa. Mwanamke akasema ni nyoka. Lakini kilichotokea ni kwamba Mungu akashusha laana, akamlani Adamu, akamlani Eva na nyoka pia akalaaniwa. Ndivyo ilivyo. Tumekuwa ni watu wa kujitetea sana. Tunahitaji tubadilike, tuwe na mtazamo chanya, tutambue kwamba Mungu anatuhitaji. Mungu anatuhitaji. Mungu hataki tujitetee. Unapokuwa umekosea, Mungu anachotaka, anataka uombe msamaha, utubu. Na kama ujumbe unavyosema kwamba Mungu anawasamehe wanaotubu. Mungu hawezi kuwasamehe watu wanaotoa utetezi. Anapokuwa anakosea, anatoa utetezi, anatoa maelezo. Mungu asamehe watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa wa mtazamaji, nadhani unanielewa vizuri ninachosema. Yaani unapokuwa umekosea, umetenda kosa, ili Mungu akusamehe, ahitaji ujitetee. Anachotaka Mungu, anataka utubu. Ukitubu tu Mungu atakusamehe. Ukianza kujitetea, utetezi maana yake ni kushindana na Mungu. Yaani unamuona kisa kama Mungu, kumbe nilichokifanya ni sahihi, isipokuwa Mungu ananionea. Kwa unapokuwa unajitetea, unakuwa unashindana na Mungu. Sasa Mungu hahitaji vitu vya namna hiyo. Mungu anataka utubu. Unapokuwa umefanya kosa, nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, nisamehe kwa hichi nilichokifanya, nisamehe Mungu. Mungu ni mwenye rehema, atakusamehe. Unasema Mungu ni mwenye rehema, asingekuwa Mungu ana rehema, asingemtoa Yesu kwa ajili yangu mimi na wewe ili tuokolewe. Kitabu cha Yohana 16 mstari kuanzia mstari wa 3 pale anasema alimtoa Yesu ili tuweze kusamehewa. Sasa Mungu asingekuwa ni mwenye msamaha, asingemtoa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, nadhani utanielewa vizuri ninachokisema. Mungu ni mwenye msamaha. Asingekuwa Mungu